Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Mbingu Duniani FM. Karibu sana kwenye wakati mzuri wa Dominion Hour, ikiwa hili ni lisaa la kuitawala siku yako. Jina langu naitwa Dismas, lakini studioni niko na Mwalimu Onesmo. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtu wa Mungu.
Mwalimu, siku yako imebarikiwa, siku yako ikawe nuru.
Amen. Amen.
Amen. Mwalimu, karibu sana.
Ninashukuru sana mtu wa Mungu na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ambayo ameifanya kwa ajili yetu, na hakika siku hii sio tu ratiba, siku hii ni muujiza kutoka kwa Bwana, na napenda niwapongeze na niwashukuru watu wa Mungu ambao tayari wameshaamka kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Wote ambao mnanisikiliza kwa sasa, niseme asubuhi njema na asante kwa kuamka kwa ajili ya kipindi cha muhimu sana na cha msingi sana ambacho kinaitwa Dominion Hour ama saa ya utawala. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, basi wakati tunajiandaa na kazi, hichi ni kipindi maalum ambacho kinaitwa saa ya utawala ama Dominion Hour, na tunachokitawala ni mazingira na siku yetu, na matamko haya hayaishii tu kuwa ya siku ya leo pekee, bali yanabadilisha siku ya leo pamoja na maisha yetu kwa ujumla, kwa sababu kila neno ni mbegu. Watu wa Mungu, tu karibu sasa tuweze kuanza kazi, na niseme kila mtu pale alipo, tuanze kazi, tuanze kazi, tuanze kazi, tuanze kazi, kwa sababu tunatawala kwa kinywa, kwa sababu kila kitu kilitokana na kinywa, na bado tunaendelea na kazi ile ile ya uumbaji. Uumbaji mpaka leo na unaendelea na unaendelea kwa njia ya kinywa. Asante mtu wa Mungu, karibu sasa, na utaratibu ni ule ule, tunafanya kufuatilia. Wewe unafuatiliza, unafuatiliza, unafuatiliza kila ambacho ninasema, na utasubiri niseme sentence alafu nitakupisha na wewe urudie. Nikisema neno nikitulia, maana yake na urudie, lakini naomba tuwe faster kidogo, tuwe na speed kidogo, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Na amini kila mtu sasa yuko tayari. Naamini kila mtu sasa yuko tayari. Kila mtu yuko tayari. Tafadhali kama uko kitandani amka, na kama uko njiani naomba tuendelee pamoja na kufuatisha ukiri huu. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba tuwe tunatoa sauti watu wa Mungu, kwa sababu inamata sana kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku uliyoifanya. Baba, asante kwa zawadi ya siku ya leo. Siku hii ya leo sio tu ratiba, bali ni muujiza kutoka kwako. Baba, ninakushukuru. Simba ameamka. Simba ameamka. Simba ameamka. Unafanya fanya kama kujinyosha. Sema simba ameamka. Simba ameamka kwa ajili ya kutawala mipaka yake, kwa ajili ya kutawala ulimwengu wake, kwa ajili ya kutawala territory yake. Baba, asante kwa kunizaa kama simba, na sasa simba ameamka ili aweze kunguruma. Na ngurumo yangu ni matamshi, na ngurumo yangu ni unabii, na ngurumo yangu ni kutoa ya maneno. Ninaanza kunguruma sasa kwa ajili ya siku yangu. Ninaanza kunguruma sasa kwa ajili ya utawala wangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama kama simba, na kila simba anaponguruma, wanyama wengine hutoweka. Wanyama wengine hutoweka. Kila kilichokaa kwenye maisha yangu ili kunitesa na kunizuia, ili kuumiza siku yangu, ninanguruma kama simba sasa. Vianze kutoweka. Vianze kutoweka. Simba akitokea, simba akitokea, wengine hutoweka. Kila kisichofaa kitoweke sasa kwenye maisha yangu. Kila kisichofaa kitoweke sasa. Magonjwa yatoweke kwa sababu simba ametokea. Magonjwa yatoweke kwa sababu simba ametokea. Udhaifu utoweke kwa sababu simba ametokea.
Magonjwa yatoweke, kwa sababu sasa simba ananguruma. Simba ananguruma. Simba iko hapa. Ninakataa kila magonjwa. Ninakataa kila magonjwa. Kila aina ya udhaifu ninaukataa kwenye mwili wangu. Kila aina ya udhaifu ninaukataa kwenye magonjwa yangu, kwenye mwili wangu. Kila aina ya udhaifu, kila aina ya magonjwa ninayakataa magonjwa kwenye mwili wangu. Ninakataa udhaifu kwa jina la Yesu. Ewe udhaifu kwenye mwili wangu, toka kwa jina la Yesu. Kila udhaifu kwenye mwili wangu ninaukataa. Kila udhaifu, kila udhaifu kwenye mwili wangu ninaukataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila mara, magonjwa ya kujirudia, magonjwa ya kujirudia, magonjwa ya kila mara ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai, ninakataa, ninakataa kila aina ya udhaifu. Ninakataa kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Ninakataa kila aina ya udhaifu, kila aina ya magonjwa kwenye mwili wangu. Ninanguruma, mimi ni simba. Ninanguruma, mimi ni simba. Kila magonjwa, kila udhaifu kwenye mikono, kwenye macho, kwenye ufahamu, kwenye mwili wangu, kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu ninakataa kwa jina la Yesu. Magonjwa niachie, udhaifu niachie, udhaifu niachie. Ninakataa. Sijaamka na udhaifu, sijaamka na udhaifu. Mimi ni simba. Nimeamka na afya ya kiungu, nimeamka na uzima wa kiungu, nimeamka na uzima wa kiungu, nimeamka na afya ya kiungu. Ninakataa kila aina ya udhaifu, kila aina ya magonjwa ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa udhaifu wa kiuchumi, udhaifu wa kiuchumi. Ninanguruma, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu kwenye mwili wangu ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu, kila aina ya kuchoka kwenye mwili wangu ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Natembea kwenye uponyaji wa kiungu, ninatembea kwenye uponyaji wa kiungu, ninatembea kwenye uzima wa kiungu, ninatembea kwenye uponyaji wa kiungu, ninatembea kwenye uzima, ninatembea kwenye afya ya kiungu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila udhaifu, ninakataa kila udhaifu, ninakataa kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila udhaifu, ninakataa kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Natembea katika afya ya kiungu, ninatembea katika uzima wa kiungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatembea katika uzima wa kiungu, ninatembea katika afya ya kiungu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yametoweka, Udhaifu umetoweka, magonjwa yametoweka, udhaifu umetoweka kwenye mwili wangu, kuanzia kwenye utosi. Unaweka mkono juu ya utosi, kuanzia kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi. Moto wa uponyaji, moto ulao umepita, moto ulao, moto ulao. Nimechoka udhaifu, nimechoka magonjwa, nimechoka kuamka vibaya, nimechoka kuamka kidhaifu, nimechoka kuamka kidhaifu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye utosi huu, kuanzia kwenye utosi huu hadi kwenye nyayo za miguu, ule moto ulao pite. Yes, ule moto ulao pite. Chochote nilichowahi kula ama kunywa, leo ninasimama na eneo la afya kwanza. Afya ni utajiri, afya ni mafanikio, afya ni sehemu ya mafanikio, afya ni utajiri wa kwanza. Kuanzia kwenye utosi huu hadi kwenye nyayo za miguu, ule moto ulao pite, ule moto ulao pite. Naomba ukiri, utamke kwa nguvu, ule moto ulao pite sasa. Kila udhaifu uteketee, kila udhaifu uteketee, kila aina ya ugonjwa uteketee, kila silaha, kila udhaifu uteketee kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Chochote nilichowahi kula ama kunywa, chochote nilichowahi kula ama kunywa, kamata moto sasa, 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 kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kwa jina la Yesu Kristo. Robo sataya. Kila silaha ya adui kwenye mwili wangu, kila silaha ya adui kwenye mwili wangu huu, hey, silaha magonjwa, silaha udhaifu, mauti iliyojificha. Yes, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha. Recho, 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 nguvu za Mungu zinakugusa. Mauti iliyojificha, mauti iliyojificha. Hapa watu wengi watafunguliwa, naomba uinue sauti yako. Mauti iliyojificha, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha. Yes, toka, niachie, toka, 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 toka. Kila mtu atamke toka. Yes, toka, toka. Endelea kusema toka, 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 toka. Mauti iliyojificha, mauti iliyojificha ndani yangu, kwenye uzao, kwenye uchumi, kwenye maisha yangu, mauti iliyojificha, toka, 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 toka. Yes! Mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, toka, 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 toka. Mauti iliyojificha, mauti iliyojificha, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mauti iliyojificha ndani yangu, wewe sumu, wewe roho, wewe roho, wewe nguvu, wewe chakula, wewe kinywaji, wewe silaha kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, unayetafuta kuniumiza. Yes, teka, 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 teka.
Nakataa kutamka kinyonge. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka mauti iliyojificha. Sijui kwa nini narudi hapo, watu wa Mungu. Hebu naomba tumaanishe watu watakuwa wanatendewa popote pale walipo. Mauti iliyojificha. Mauti iliyojificha. Mauti iliyojificha. Mauti iliyojificha. Mauti iliyojificha. Toeka. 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 Toeka kwa jina la Yesu Kristo. Toeka mauti iliyojificha. Mauti iliyojificha. Yes, ninakuamuru. Ninakuamuru mauti iliyojificha. Yes, toeka. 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 Toeka kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Mauti ya kiuchumi. Tumeshamaliza kwenye afya, watu wa Mungu, tuingie kwenye uchumi sasa. Mauti iliyojificha kwenye eneo la uchumi. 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 Haya, toeka. Toeka. Moto pita. Moto pita kwenye eneo la uchumi. Moto pita. Moto pita. Moto pita. Moto pita. Moto pita kwenye eneo la uchumi. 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 Moto pita. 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 Yes, yes, yes. Moto pita. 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 Moto pita kwa jina la Yesu Kristo. Moto lao. Moto lao. Moto pita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwenye eneo langu la uchumi. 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 Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule moto lao, ule moto lao upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa kwa jina la Yesu. Shakatakadabaye. Ule moto lao kwenye eneo langu la uchumi, kwenye eneo langu la uchumi, moto lao, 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 upite sasa, upite sasa, upite sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto lao, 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 moto lao kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, moto teketezao, moto teketezao, moto teketezao, moto teketezao kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Yes, moto lao, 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 upite, upite kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la fedha. Yes, kwenye eneo la fedha. Kila mchezo wa kiroho, naomba utamke kwa kumaanisha, mtu wa Mungu. Kila mchezo wa kiroho, kila mchezo wa kiroho, kila mchezo wa kiroho, kila mchezo wa kiroho kwenye eneo la fedha, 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 moto lao pite, moto lao pite kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Yes, ule moto lao, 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 upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, ule moto lao, ule moto lao. Yes, upite, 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 upite kwenye eneo la fedha kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Weka mikono yako sehemu moja, weka mikono yako sehemu moja, kwa sababu kila fedha hupita kwenye mikono. Kamata mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
Kasirika ndani, mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu. Kila mchezo wa kipepo, kila mchezo wa kiroho kwenye eneo la fedha, mimi ni moto lao, ninatamka moto. Kila mchezo wa kiroho kwenye eneo la fedha, yeyote aliyewahi kunichezea, yeyote aliyewahi kufanya chochote kwenye eneo langu la fedha, kamata mikono yako miwili. Yeyote aliyewahi kunichezea kwenye eneo la fedha, sema huo mchezo wa kipepo, huo mchezo wa kichawi kwenye eneo la fedha, iwe nilitoa fedha ama nilipokea fedha, huo mchezo wa kichawi na uteketeza, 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 na uteketeza. Fanya kupiga makofi. Na uteketeza, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu Kristo aliye. Michezo ya kifedha, michezo kwenye eneo la fedha, michezo kwenye eneo la fedha, michezo kwenye eneo la fedha, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza kwenye eneo la fedha, toka niachie, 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 kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye fedha, kwenye fedha yangu, kwenye fedha yangu, kwenye fedha yangu, toka niachie, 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 toka niachie. Yes. Itazame mikono yako sasa, mtu wa Mungu. Sema, Roho Mtakatifu, ipake mikono yangu mafuta kwa ajili ya kumiliki fedha. Fedha ni baraka. Fedha ni utukufu wa Mungu. Fedha ni nyenzo ya ufalme. Ipake mikono hii mafuta. Ipake mikono hii mafuta kwa ajili ya kumiliki miliki zake. Ipake mikono hii mafuta. Yes. Ipake mikono hii mafuta. Naomba niombee watu wanne. Na naomba uwe makini kwa sababu yamkini ni wewe. Ni kweli sio kipindi cha maombezi, lakini naomba niombee watu wanne. Watu wanne ambao wametengwa na fedha kichawi. Watu ambao nguvu za giza, malango ya kuzimu. Mimi sitaki kujua ilitumika silaha gani, lakini chochote kilichotumika na wana wa Lucifer, chochote walichokifanya watu wabaya ili kukutenga na fedha, ili kukutenga na fedha, ili usikamate fedha tena katika kile kiwango. Aya moto pita sasa, aya moto pita sasa, aya moto pita sasa, aya moto pita sasa. Kwa kwanza kwenye mikono, hiyo mikono naichovya kwenye moto lao, hiyo mikono naichovya. Yesu wa kwanza, Yesu wa pili, Yesu wa tatu, Yesu wa nne, Yesu moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Wewe roho unawatenga na fedha, wewe roho, wewe uchawi, wewe nguvu unawatenga watu wanne na fedha. Aya, toka chie, toka wachie, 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 toka wachie kwa jina la Yesu. Yes, asante Yesu. Wanahudumiwa. Tuendelee na ukiri. Sema kwa jina la Yesu, napokea neema ya kuongezeka kwenye mikono yangu. Napokea neema ya kuongezeka kifedha. Napokea neema ya uzazi mwingi kwenye kazi zangu. Napokea neema ya kuongezeka bila ukomo Ninatamka mipaka imevunjika. Kila mipaka niliyowekewa, naomba ukiri kwa nguvu mtu wa Mungu, kila mipaka niliyowekewa kwenye eneo lolote la maisha yangu, yes, naivunja, naivunja, ninaikanyaga, naivunja kwa jina la Yesu. Mipaka kwenye miaka yangu, mipaka kwenye kuishi, mipaka kwenye afya, mipaka kwenye ufahamu, vunjika. Naamuru mipaka niliyowekewa ivunjike sasa. Mipaka ya mapato, mipaka kwenye mapato, mipaka kwenye mapato, mipaka kwenye mapato ivunjike sasa, ivunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka ivunjike, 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 hiyo mipaka ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka vunjika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipaka vunjika kwa jina la Yesu. Naivunja hiyo mipaka, naivunja hiyo mipaka, naivunja hiyo mipaka, naivunja hiyo mipaka, naivunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, sema kwa jina la Yesu Kristo, familia yangu haitazuilika, uzao wangu hautazuilika, familia yangu haitazuilika. Chochote kinyume na familia yangu na kiamuru toweka, na kiamuru toweka. Ninapita kama moto lao, ninapita kama moto lao kwenye mfumo wa familia yangu. Ninapita kama moto lao, ninapita kama moto lao mbele ya familia yangu, kuteketeza, kuteketeza kila cha ibilisi, kuteketeza kila cha adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto lao, yes, mbele ya familia yangu. Kila kilichosimama, kila kilichosimama kinyume na familia yangu kwenye eneo lolote, nakiteketeza, nakiteketeza. Mitego ya adui ninaiharibu kinyume na familia yangu. Mitego ya ibilisi ninaiharibu, ninaiharibu, ninaiharibu. Yes, kwa jina la Yesu. Napita kama moto lao kwenye mfumo wa familia yangu, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye mahusiano. Ninapita kama moto kwenye familia yangu, ninapita kama moto kwenye familia yangu, ninapita kama moto kwenye familia yangu, ninapita kama moto kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, moto lao. Kila kizuizi, kila kizuizi kinachozuia familia yangu na kiamuru kiteketee. Natoa tamko, teketea. Matamko yangu ni sheria kwa adui. Kila ninachokisema ni sheria, ni lazima akitii. Teketea kila kifungo kilichofunga familia yangu asubuhi ya leo, ninakiamuru teketea. Wewe ambaye unaharibu siku ya familia, wewe ambaye unaharibu siku yangu, natoa amri teketea, natoa amri teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo kinyume na familia, kinyume na siku yangu, naamuru kiteketee, naamuru kiteketee kwa jina la Yesu Kristo, naamuru kiteketee kwa jina la Yesu. Kila mitego, kila mitego mbele yangu, kwa maombi natangulia mbele yangu. Yes, naharibu mitego yao, ninaharibu kila mitego, ninaharibu kila mitego. Naomba ukiri kwa nguvu, ninaharibu kila mitego iliyowekwa, iwe mbele yangu kiuchumi, mbele yangu kiafya, mbele yangu kiuzao, mbele yangu kikazi, mbele yangu kiafya. Kila mtego uliosimama mbele yangu natupa moto.
Yes, natupa moto kwenye njia yangu ya mafanikio, kwenye njia yangu ya mafanikio, kwenye njia yangu ya mafanikio, kwenye njia yangu ya mafanikio. Kila kilichosimama kuzuia kwenye barabara yangu ya mafanikio, kila kizibo kilichosimama kuziba mafanikio yangu, na kiteketeza, na kiteketeza, na kiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi wote unaoathiri mafanikio yangu ndani ya siku, uchawi wote unaoathiri na kuzuia mafanikio yangu, naamuru teketee sasa, naamuru teketee sasa, naamuru teketee sasa, naamuru teketee sasa kwa jina la Yesu. Teketea, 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 ndiyo, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu iliyonizingira ili nisiwe na mwendo, ili nisiwe na speed, kila nguvu iliyonizingira ili nisiwe na kasi, kila nguvu, kila jeshi ambalo limenizingira ili nisiwe na mwendo, miezi iliyobaki, siku zilizobaki ni siku za mimi kuwa na kasi kabla mwaka haujaisha. Ni siku za maisha yangu kuwa na kasi ya kiungu. Kila nguvu inayonilemea, kila roho inayoninyima mwendo, wewe roho, naomba uisemeshe mtu wa Mungu kwa mamlaka. Wewe roho, sema toka niachie, toka niachie kwenye miguu unaninyima hatua mpya. Toka niachie, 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 toka niachie. Unaninyima mwendo, unaninyima hatua. Niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Unaninyima mwendo, unaninyima hatua. Roho Mtakatifu, ipake miguu yangu mafuta ili niende mbio mbio upesi sana. Itie miguu yangu mafuta ili niwe na kasi, ili niwe na speed. Nimechoka kuchelewa, nimechoka kuwa pale pale. Ninaichovya miguu yangu kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninaizamisha miguu yangu kwenye kisima cha mafuta ya mwendo. Yes, yes, naizamisha kwenye mafuta. Yes, miguu iachiliwe. Yes, miguu yangu iachiliwe, miguu yangu iachiliwe, miguu yangu iachiliwe. Nguvu mbaya toka kwenye miguu, toka kwenye miguu ili niwe na mwendo. Toka kwenye miguu ili niwe na speed. Toka kwenye miguu ili niwe na speed. Toka kwenye miguu ili kazi zangu ziwe na mbio. Toka kwenye miguu. Ewe uzito, ewe kuchelewa, toweka kwenye miguu, toweka kwenye miguu, toweka kwa jina la Yesu, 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 toweka kwa jina la Yesu. Natamka uhai kwenye yote nifanyayo, natamka uhai kwenye yote nitendayo, natamka uhai kwenye yote nifanyayo, natamka uhai kwenye yote nifanyayo, natamka uhai kwenye yote nifanyayo, natamka uhai kwenye yote nitendayo, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uhai na uzima kwenye yote nifanyayo, uhai na uzima kwenye yote nitendayo. Chochote nitakachokiendea leo kilicho chema, lazima matokeo. Mimi ni mtu wa matokeo. Mimi ni mtu wa matokeo. Mimi ni mtu wa matokeo. Nitapata matokeo. Utasa kwangu hautatajwa. Utasa kwenye njia zangu, utasa kwenye mikono yangu hautatajwa, hautakuwa. Mikono yangu ina tumbo la uzazi. Kila nitakachokifanya kitazaa. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichowahi kuibiwa kwangu, kila kilichowahi kupotea kwangu, kila kilichowahi kuuawa kwangu, mafuta ya marejesho, mafuta ya marejesho, mafuta ya marejesho. Naomba ukiri hivyo, kwa sababu unavyokiri hivyo hayo mafuta yanaachiliwa juu yako. Mafuta ya urejesho. Kila nilichowahi kupoteza ama kuibiwa, mafuta ya urejesho. Yes, mafuta ya urejesho. Mafuta ya urejesho, mafuta ya urejesho, mafuta ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyosimama kama mwizi, naomba utoe sauti yako. Kila roho iliyosimama kama mwizi wa kuiba furaha yangu, wa kuiba uchumi wangu, wewe roho uliowekwa wakfu kusimamia siku zangu, kusimamia maisha yangu, ili kuiba chema, kuiba furaha, kuiba watu sahihi, kuiba uchumi, sasa ninakukabili wewe roho uliyesimama kwenye maisha yangu ili kuiba mema, ili kunipora mema, ninakukabili sasa. Ni uso kwa uso, hey, ni ana kwa ana. Ninakushukia kwa jina la Yesu. Hey, ninakukabili kwa jina la Yesu. Yatosha, yatosha. Wewe roho mwizi, mwizi wa amani, mwizi wa furaha, mwizi wa watu sahihi, mwizi wa ufugaji, mwizi wa mazao, mwizi wa biashara, mwizi wa fedha, mwizi wa afya, ninakukabili uso kwa uso. Toka, ndiyo nakufukuza. Toka, toka. Naomba uikabili hiyo roho. Toka, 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 toka kwenye maisha yangu, toka mbele yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye kazi yako ni kuiba amani yangu, hutaki nimalize siku na furaha, hutaki nimalize siku na afya. Wewe mwizi unayechokoza afya yangu, maumivu ya hapa na pale yasiyoeleweka, hasara za hapa na pale zisizoeleweka, maumivu ya hapa na pale yasiyoeleweka. Wewe roho, wewe roho, wewe roho, leo ninakukabili leo, leo ninakukabili leo, leo ni uso kwa uso. Toka, toka niachie, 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 toka niachie. Natoa tamko, nisikilize wewe roho, ninanguruma kama simba. Haya matamko ni ngurumo ya simba. Unabii ni ngurumo ya simba. Ninatoa tamko lisilo na upinzani. Kila roho iliyosimama kwenye maisha yangu, nisiwe na amani, nisiwe na furaha, nisiwe na fedha, nisiwe na baraka. Wewe roho, wewe roho, wewe roho, leo ni mimi na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kujia kwa damu ya Yesu, na kushukia kwa jina la Yesu. Toka niachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niachie kwa jina la Yesu. Biashara yangu achia kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi wangu toka, achia, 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 toka, achia. Kwenye afya, siwezi nikawa na kelele za afya kila siku. Naomba useme, siwezi nikawa na kelele za afya kila siku. Siwezi nikawa na maumivu ya afya kila siku. Hapana, leo nakataa. Haiwezekani, nakataa. Ninakataa. Sikia mwili wangu, ninakutuliza kwa jina la Yesu. Wewe maumivu ya hapa na pale, wewe maumivu ya hapa na pale, hali ambayo sielewi kwenye mwili wangu, ninaisemesha hiyo hali. Kilicho hai na kisicho hai huwa kinalisikia jina la Yesu. Wewe maumivu, toka kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Natamka utulivu kwenye mwili wangu. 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 Uzima kwenye mwili wangu. Utulivu kwenye mwili wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utulivu kwenye mwili wangu. Utulivu kwenye mwili wangu. Utulivu kwenye mwili wangu. Kila dhoruba ya kiuchumi, utulivu. Yes, natabiri. Mimi ni nabii wa maisha yangu binafsi. Utulivu kwenye uchumi wangu. Utulivu kwenye uzao. Uzao, uzao. Kama we ni mama, weka mkono kwenye tumbo lako la uzazi. Kama we ni baba, weka mkono kwenye kiuno chako. Hata kama ni kaka ni dada, we ni baba na mama wa kesho. Kila mtu afanye hivyo sasa. Alafu utasema kwa jina la Yesu Kristo, uzao wangu hautaonewa. Uzao wangu hautaonewa. Ninakataa. Ninakataa tabia ambazo hazieleweki kwao. Ninazikataa. Ninazikataa. Ninazikataa kwa jina la Yesu. Sikia kuzimu, mimi nimekataa. Mimi nabii nimekataa. Sisi ni miungu. Imeandikwa, sisi ni miungu. Imeandikwa, kuna misingi ya nguvu kwenye vinywa vyetu. Imeandikwa, ulimi wetu una nguvu. Ninakataa mateso kwenye uzao wangu, magonjwa, udhaifu, urithi usiofaa, mateso ya kila aina. Ninakataa kufeli kwa watoto. Ninakataa, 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 ninakataa matarajio ya adui kinyume na uzao wangu. Matarajio ya adui kinyume na uzao wangu. Ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Nakataa kila mkono wa adui juu ya uzao wangu. Kila mkono wa adui juu ya uzao wangu ninauondoa, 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 ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa adui, mkono wa adui juu ya uzao wangu ninauondoa, ninauondoa kwa jina la Yesu. Mkono wa adui juu ya afya yao, juu ya tabia zao, juu ya uchumi wao, kila mkono wa adui juu ya uzao wangu ninauondoa, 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 ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu. Siku yangu ninaibariki. Siku yangu ni nuru. Siku yangu ni nuru. Siku yangu ni nuru. Iwe nuru kwenye afya. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Kwenye mikono yangu. Iwe nuru kwa jina la Yesu. Kwenye ufahamu wangu. Nikisema ufahamu maana yake unaweka mikono yako kwenye kichwa chako. Kwenye ufahamu wangu iwe nuru. Yes, kikamate kisawasawa hicho kichwa chako, mtu wa Mungu. Kwenye ufahamu wangu, naomba ukiri sasa kwa nguvu. Kwenye ufahamu wangu, naomba maanishe tu. Kwenye ufahamu wangu iwe nuru. Iwe nuru.
Mimi ni nabii wa maisha yangu. Mimi Onesmo ndiye nabii wa kwanza wa maisha yangu. Mimi Onesmo ndiye mwamuzi wa maisha yangu. Tumefanyika miungu ili tuumbe kama Mungu. Iwe nuru kwenye ufahamu. Iwe nuru. Mimi ni mbunifu. Mimi nina ufahamu wa Mungu. Mimi nina ufahamu wa Mungu. I have a mind of Christ. Nina ufahamu wa Kristo. Nina ufahamu wa Kristo. Iwe nuru kwenye ubongo wangu. Iwe nuru kwenye ufahamu wangu. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru kwenye ufahamu wangu. Iwe nuru. Iwe nuru kwenye ufahamu wangu. Iwe nuru. Iwe nuru kwenye ufahamu wangu. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru kwenye ufahamu wangu. Mimi sio msaulifu. Mimi sio mjinga. Mimi ni nuru. Taa ya ufahamu wake. Kalabayatos. Taa ya ufahamu wake. Taa ya ufahamu wake. Mimi ni nuru. Mikono yangu ni nuru. Kamata mikono yangu. Kazi zangu za mikono ni nuru. Kazi zangu za mikono ni nuru. Iwe nuru kwenye kazi zangu. Iwe nuru. Iwe nuru kwenye biashara yangu. Iwe nuru kwenye ufugaji wangu. Iwe nuru kwenye kilimo changu. Iwe nuru kwenye chochote ninachokifanya. Iwe nuru kwenye njia zangu. Kwenye njia zangu. Unaweza ukakamata miguu yako kuanzia kwenye kiuno, sio lazima uiname hapo ulipo, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kwenye njia zangu iwe nuru. Kwenye miguu yangu iwe nuru. Kwenye njia yangu iwe nuru. Iwe nuru. Na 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 iwe nuru. Kwenye mapito yangu, kwenye njia yangu iwe nuru. Kwenye njia zangu iwe nuru. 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 Kuna watu tunavyotamka hivyo giza linatoweka. Wengine hawawezi kuona tena, wengine wamesikia kizunguzungu, wengine sasa hivi wanafunguliwa. Kwa hiyo usije ukafikiri tunapoteza muda, mtu wa Mungu. Kwa kutamka hivyo, kila giza kwenye eneo lolote la maisha yako linaondoka. Sema iwe nuru. Yes. Kwenye afya yangu. Kwenye afya yangu. Unaweza kuweka mkono sasa kwenye kifua na mwingine kwenye tumbo. Kwenye afya yangu. Let there be light. Na iwe nuru. Kila mtu aseme na iwe nuru kwenye afya yangu, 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 na iwe nuru. Afya yangu na iwe nuru. Maumivu ni giza, magonjwa ni giza, mateso ya kiafya ni giza. Sasa kila penye giza, kila penye giza kwenye mwili wangu iwe nuru. Yes, iwe nuru kwenye mwili wangu, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka tukatamke nuru kwenye macho yako ya kiroho. Kwa hiyo kwa ishara utakamata macho yako ya kimwili. Gusa tu macho yako ya kimwili, lakini lengo ni macho ya kiroho. Lakini hata kama kuna mwingine mwenye changamoto ya macho ya kimwili pia itatibika. Sema iwe nuru. Naomba nikusikie mtu wa Mungu. Iwe nuru. Sema macho yangu ya kiroho, macho yangu ya kiroho yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru. Macho yangu ya kiroho yatiwe nuru, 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 yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Macho yangu ya kiroho, macho yangu ya kiroho yatiwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye macho yangu ya ndani, iwe nuru. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru kwa jina la Yesu Kristo. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Siku yangu ya leo iwe nuru, kila sekunde ya leo nuru, kila sekunde ya leo nuru, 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 light, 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 light. Naomba useme hivyo mtu wa Mungu. Kwa kusema hivyo tunabatilisha ya adui. Hatupotezi muda mtu wa Mungu. Sasa hivi kuna watu ni vile uwezi ukajua. Kuna watu sasa wako kwenye kufunguliwa kusiko kwa kawaida kwa kutamka tu hivyo. Sema kila sekunde ya leo iwe nuru kwangu. Nuru. Kila dakika ya leo light, light, nuru, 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 nuru. Kila saa, kila lisaa la siku ya leo, kila lisaa, nuru, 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 light. Siku nzima ya leo, nuru, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Sio tu siku yangu ya leo, lakini maisha yangu, maisha yangu kwa ujumla, maisha yangu kwa ujumla, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamuru nuru kwenye maisha yangu, ninaamuru nuru kwenye maisha yangu, kwenye kila engo ya maisha yangu. Light, light, nuru, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku yangu inang'aa, siku yangu inang'aa, siku yangu ni faida, siku yangu ni faida, ni siku yangu ya matokeo mazuri. Mkono wa Bwana uko juu yangu kwa ajili ya faida ya siku. Mkono wa Bwana uko juu yangu kwa ajili ya ulinzi wa kiungu. Mkono wa Bwana uko juu yangu kwa ajili ya ushindi usio wa kawaida. Mkono wa Bwana uko juu yangu kwa ajili ya matokeo yasiyo ya kawaida. Mkono wa Mungu uko juu yangu kwa ajili ya spidi isiyo ya kawaida. Mkono wa Bwana uko juu yangu kwa ajili ya kibali kisicho cha kawaida. Mimi ninakubalika. Sina roho ya kukataliwa, nina roho ya kibali. Sina roho ya kukataliwa, mimi nina roho ya kibali. Roho wa Bwana amenijaa. Roho Mtakatifu amenijaa. Roho chafu hazina nafasi. Roho chafu hazina nafasi. Mimi ni moto ulao. Mimi ni moto utembeao. Mimi ni moto uteketezao. Sintawezwa na adui. Sintawezwa na matamko mabaya. Sintawezwa na maneno ya uovu. Mimi ni moto ulao. Mimi ni kuhani wa maisha yangu. Nimemjaa Roho wa Bwana. Nimemjaa Roho Mtakatifu. Nimemjaa Roho Mtakatifu. Yes, kupitia matamko haya. Kupitia matamko haya ya nguvu. Kupitia matamko haya ya nguvu. Kupitia ukiri huu wa kishujaa, nimejaa nguvu. Nguvu za kiungu zimetibuka ndani yangu. Uwezo wa Mungu umetibuka ndani yangu. Nguvu za Mungu zimetibuka ndani yangu. Mafuta ya kiungu yametibuka ndani yangu. Hebu nena kwa lugha, nena kwa lugha kwa dakika moja. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Hata kama hujawahi kunena kwa lugha, tafadhali unayenisikiliza, kama hujawahi kunena kwa lugha, sema tu Roho Bwana nijae. Wewe ambaye tayari una hiyo neema, anza kunena kwa lugha. Hebu kila mtu anene kwa lugha, kwa nguvu na kwa mamlaka. Usinene kwa unyonge, usinene kibaridi. Hebu nena kwa nguvu. Wewe ambaye hujawahi kunena, sema tu Roho Bwana nijae, sema tu Roho Bwana nijae. Kalizo parande entabrakazos bae jahika aleza para inkataka dabaye Jaika ila satai parosh kabande ankatoske peredianta kalebida rahaka jevra kantoske minda brahate kalinda bahatu shabrakate ele parosh kalande intabrakato shakata elegiza ragato jebea ikarande entabrahatu shankila maante ibralahatos kamande hakarenda ilanshkevela intabrakato shalinda parande ikasko paradila ante kale mandoshke bera la antaskadaya kadadai jebrakata elegizo paroda rahatoske mendiga brahatosha alebinda katoske berida alemenda shankradigo sataya alemando paroshka ladia kato elemenda prakatoske bediataya kaleshke bia rakoske menda rahate ilamande jankrakatoske lebediataya rabande jeketia radoshelina antakade lebrando jaika elena bahatoske berina rahatose ivrakante jakatea eleba rakonsa inkatae ale shebi rakonsa ilabato jebra kalende zeteke radeda shaleminda antakadae jataya shataya rabande ikataya elemende raba jekete lebe antakadai shalai karoshe eligo parande intakadaba jaika parade enkiko kataya aleidama shaleda shaleda karonda intaradabaya entoprakato jepe jepe raiko zanta elebendia kato kala kaliko sataya inkradila kate elemenda intobra shalina mande ah shate paro shadi inta paradia kate jaiko lehinda brahatea kate shali karonda lahante merinda balahate jada inkatagadaya elende bihinto paroshalida intakaradabaya jaiko eligo parahante elemenda bahado kaiko sataya elehiko paradia kato elebando zebradia kato jaka ikabaye eliko zobrakataya elemenda basoziataya alika sota intabrakataya eketebedia raba jakataya enderedebosa inkabaye talosa baya katemande liko paradeta ikarade jeparadia inkatabaya rakosasiata eleredebosa mantakararaba eleredebosa mantakadabaya eredebosa mantakararabaya enderedebosa mantakarabaya elemando zepa rakazo shekete lebrakato leredebosa mantakadabaya eleredebosa intakadabaya raba jeketebo rabakasota enderedebosa mantakarabaya enderedebosa ikatakadabaya enderedebosa ikazatabaya ende sharadabaye inkoparadosa enderedebosa ikasabaya enderedebosa enderedebosa mantakarabaya enderedebosa mantakadabaya enderedebosa manderedebosa mantakadabaya enderedebosa ikararabaya enderedebosa manderebo sheketekedebedia mantakarabaya enderedebosa mantakarabaya zebra lerere shekete mataraba rapasokota kadabaye. Hey, sataya sema nimetiwa mafuta mapya, nimetiwa mafuta mapya kwa ajili ya siku mpya, nimepakwa mafuta mapya kwa ajili ya siku mpya. Mimi nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuiendea siku hii. Sema kwa jina la Yesu, nimepakwa mafuta mapya kwa ajili ya kuiendea siku ya leo. Nimepakwa mafuta mapya kwa ajili ya shuhuda mpya. Nimepakwa mafuta mapya kwa ajili ya matokeo mapya. Nimepakwa mafuta mapya kwa ajili ya ushindi mpya. Nimepakwa mafuta mapya kwa ajili ya faida mpya. Mimi ni kusudi la Mungu. Mimi sio bahati mbaya. Mimi ni mpango wa Mungu. Mimi ni kusudi la Mungu. Nimeandikiwa kuishi. Nimeandikiwa kuwepo. Mimi kuwa hai mpaka sasa. Mimi kuwa hai mpaka sasa ni ushahidi tosha kwamba Mungu hajamaliza na mimi. Ninaenda kuinuka upya.
Ninainuka upya, ninasimama upya kwenye kila eneo la maisha yangu. Mimi ni nyota ya familia. Mimi ni nyota ya kizazi changu. Mimi ni nyota ya taifa langu. Nimebarikiwa sana. Nimepakwa mafuta kwa ajili ya matokeo yasiyopingika. Roho Mtakatifu amenijaa kwa ajili ya utele wa maisha yangu. Roho Mtakatifu amenifurika na adui hana nafasi kwenye maisha yangu. Hofu hainihusu kwa sababu nimemjaa Roho wa Bwana. Sintakubali hofu kwa sababu nimejaa nguvu za Mungu. Mimi ni moto utembeao. Mimi ni moto ulao. Na hakika ngome zimeanguka kwa matamko haya. Ngome zimeanguka na niko tayari kuiendea siku yangu nikiwa na matarajio ya ushindi usio wa kawaida. Ngome zimeanguka, vizuizi vimeanguka, upinzani umeanguka, na hii ni siku yangu ya shuhuda ambazo sio za kawaida. Hii ni siku yangu ya matukio ya kiungu. Hii ni siku yangu ya matukio ya kiungu. Mkono wa Bwana umekuwa thabiti juu yangu, na niko tayari sasa kutoka nikiwa na mkono wa Bwana juu yangu. Niko tayari sasa kwenda kuuza na kununua kwa sababu ya mkono wa Bwana. Hakika ngome zimeanguka katika jina la Yesu Kristo.